E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana, mimi ni PNNI Pink Lion, Pink Simba, mnyama mkali kabisa, na nipo hapa kuhakikisha tu kwamba unapata vile vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile. E bwana, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameendelea kupata madili mbalimbali, lakini pia tumeona Diamond Platnumz ameweza kusaini bonge moja la contract kutokana na mziki, ile kampani kubwa kabisa kutoka kipande kile pale cha South Africa, na kuhakikisha kabisa mziki wake unaendelea kupamba moto na unaendelea kufanya vyema sana. So Diamond Platnumz, he is one of the among of the best male artists in Africa. Tunaona kabisa ameweza kutajwa na Forbes kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao kwa sasa hivi lazima ulijue hilo na lazima urespect kila kitu ambacho kipo kwa Diamond Platnumz Simba. E bwana, sasa sijaja kwa sababu ya hili, nimekuja kwa sababu ya jambo moja tu ambalo limeweza kutokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti clip ambayo ilikuwa ikionyesha yeye, Babu Tale, lakini pia na Mendes, Sallam SK wakisaini dili ile pale. Lakini baada ya kusaini pia kitu ambacho kimeweza kutokea, Queen Darlin aliweza kuja na kucomment na kusema kwamba "Congratulations my brother Diamond Platnumz, WCB for life." Baada ya kuweka comment, Esma Platnumz aliweza kuja na kusema kwamba jamani, si tulikubaliana Nyange Family, lakini pia akaweza kuweka emoji za kucheka. Yani ni kama vile Esma anamwambia bwana Diamond Platnumz si kaka yako kwa sasa hivi, bali ni kama vile unajipendekeza. Diamond Platnumz yuko katika familia ya Nyange Family. Lakini Queen Darlin pia alikuja na kuweza kucomment pia na kuweza kusema kwamba ndiyo Esma, ndiyo Esma Platnumz, umo umo fala wewe, lakini akaweka pia na emoji za kucheka. So unaweza kuona the way ambavyo Esma amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuibua vitu fulani hivi ambavyo katika jamii isingeweza kuwa sawa wala watu wasingeweza kuelewa kutokana na kile kitu ambacho kingeweza kutokea. Siku zote Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawaishiwagi vituko na amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawapendagi kabisa kupitwa na kitu fulani, na ndio maana unaona hata hapa kwa Queen Darlin alivyosema hapo, ikabidi aje atie neno. Unaweza kuona a lot of things kutokana na kitu hiki hapa, lakini tunajua kabisa Diamond Platnumz ni kama vile alishamkana mzee Abdul ambaye ni baba yake Queen Darlin. Hivyo basi Esma akashangaa ni kwa nini Queen Darlin akamweza kumuita my brother na kuweza kumpongeza katika swala hilo hapo. So unaweza tukakaa hapa na tunaweza kukuishi hapo, lakini pia usisahau bwana kudrop comment yako na kuweza kusema chochote kutokana na situation hii hapa. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana, mimi ni PNNI Pink Lion, Pink Simba, mnyama mkali kabisa, na nipo hapa kuhakikisha tu kwamba unapata vile vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile. E bwana, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameendelea kupata madili mbalimbali, lakini pia tumeona Diamond Platnumz ameweza kusaini bonge moja la contract kutokana na mziki, ile kampani kubwa kabisa kutoka kipande kile pale cha South Africa, na kuhakikisha kabisa mziki wake unaendelea kupamba moto na unaendelea kufanya vyema sana. So Diamond Platnumz, he is one of the among of the best male artists in Africa. Tunaona kabisa ameweza kutajwa na Forbes kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao kwa sasa hivi lazima ulijue hilo na lazima urespect kila kitu ambacho kipo kwa Diamond Platnumz Simba. E bwana, sasa sijaja kwa sababu ya hili, nimekuja kwa sababu ya jambo moja tu ambalo limeweza kutokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti clip ambayo ilikuwa ikionyesha yeye, Babu Tale, lakini pia na Mendes, Sallam SK wakisaini dili ile pale. Lakini baada ya kusaini pia kitu ambacho kimeweza kutokea, Queen Darlin aliweza kuja na kucomment na kusema kwamba "Congratulations my brother Diamond Platnumz, WCB for life."
Baada ya kuweka comment, Esma Platnumz aliweza kuja na kusema kwamba jamani, si tulikubaliana Nyange Family, lakini pia akaweza kuweka emoji za kucheka. Yani ni kama vile Esma anamwambia bwana Diamond Platnumz si kaka yako kwa sasa hivi, bali ni kama vile unajipendekeza. Diamond Platnumz yuko katika familia ya Nyange Family. Lakini Queen Darlin pia alikuja na kuweza kucomment pia na kuweza kusema kwamba ndiyo Esma Platnumz umo umo fala wewe, lakini akaweka pia na emoji za kucheka. So unaweza kuona the way ambavyo Esma amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuibua vitu fulani hivi ambavyo katika jamii isingeweza kuwa sawa, wala watu wasingeweza kuelewa kutokana na kile kitu ambacho kingeweza kutokea. Siku zote Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawaishiwagi vituko, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawapendagi kabisa kupitwa na kitu fulani, na ndio maana unaona hata hapa kwa Queen Darlin alivyosema hapo, ikabidi aje atie neno. Unaweza kuona a lot of things kutokana na kitu hiki hapa, lakini tunajua kabisa Diamond Platnumz ni kama vile alishamkana Mzee Abdul ambaye ni baba yake Queen Darlin. Hivyo basi Esma akashangaa ni kwa nini Queen Darlin akamweza kumuita my brother na kuweza kumpongeza katika swala hilo hapo. So unaweza tukakaa hapa na tunaweza kukuishi hapo, lakini pia usisahau bwana kudrop comment yako na kuweza kusema chochote kutokana na situation hii hapa. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana, mimi ni PNNI PinkLion, Pink Simba, mnyama mkali kabisa, na nipo hapa kuhakikisha tu kwamba unapata vile vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile. E bwana, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameendelea kupata madili mbalimbali, lakini pia tumeona Diamond Platnumz ameweza kusaini bonge mmoja la contract kutokana na mziki, ile company kubwa kabisa kutoka kipande kile pale cha South Africa, na kuhakikisha kabisa mziki wake unaendelea kupamba moto na unaendelea kufanya vyema sana. So Diamond Platnumz, he is one of the among of the best male artists in Africa. Tunaona kabisa ameweza kutajwa na Forbes kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao kwa sasa hivi lazima ulijue hilo na lazima urespect kila kitu ambacho kipo kwa Diamond Platnumz Simba. E bwana, sasa sijaja kwa sababu ya hili, nimekuja kwa sababu ya jambo moja tu ambalo limeweza kutokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti clip ambayo ilikuwa ikiwaonyesha yeye, Babu Tale, lakini pia na Mendes, Sallam SK wakisaini dili ile pale. Lakini baada ya kusaini pia kitu ambacho kimeweza kutokea, Queen Darlin aliweza kuja na kucomment na kusema kwamba "Congratulations my brother Diamond Platnumz, WCB for life." Baada ya kuweka comment, Esma Platnumz aliweza kuja na kusema kwamba jamani, si tulikubaliana Nyange Family, lakini pia akaweza kuweka emoji za kucheka. Yani ni kama vile Esma anamwambia bwana Diamond Platnumz si kaka yako kwa sasa hivi, bali ni kama vile unajipendekeza. Diamond Platnumz yuko katika familia ya Nyange Family. Lakini Queen Darlin pia alikuja na kuweza kucomment pia na kuweza kusema kwamba ndiyo Esma Platnumz umo umo fala wewe, lakini akaweka pia na emoji za kucheka. So unaweza kuona the way ambavyo Esma amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuibua vitu fulani hivi ambavyo katika jamii isingeweza kuwa sawa, wala watu wasingeweza kuelewa kutokana na kile kitu ambacho kingeweza kutokea. Siku zote Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawaishiwagi vituko, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawapendagi kabisa kupitwa na kitu fulani, na ndio maana unaona hata hapa kwa Queen Darlin alivyosema hapo, ikabidi aje atie neno. Unaweza kuona a lot of things kutokana na kitu hiki hapa, lakini tunajua kabisa Diamond Platnumz ni kama vile alishamkana Mzee Abdul ambaye ni baba yake Queen Darlin. Hivyo basi Esma akashangaa ni kwa nini Queen Darlin akamweza kumuita my brother na kuweza kumpongeza katika swala hilo hapo. So unaweza tukakaa hapa na tunaweza kukuishi hapo, lakini pia usisahau bwana kudrop comment yako na kuweza kusema chochote kutokana na situation hii hapa.